Naam, alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Huyu ndugu yangu anauliza vipi tunapowataja mfano maswahaba, sawa, kisha au na tukaja tukataja mashehe, mfano kama shekhe wetu Sheikh Muhammad Nasir tunasema radhiallahu anhu, au tukizungumza habari ya Sheikh Abdallah bin Hamadi tunasema radhiallahu anhu, Sheikh Uwesu radhiallahu anhu. Haya, wanachuoni wanakitirafu juu ya jambo hili, lakini ni jepesi sana. Wengi wao wamesema akitajwa Mwenyezi Mungu tukasema jalla jalaluhu, akatajwa Mtume tukasema sallallahu alaihi wasallama, wakatajwa maswahaba tukasema radhiallahu anhum. Sawa. Basi wakitaja wanachuoni wa chini ya hao kuanzia wastani wa tabi tabi tabiina tabii ta nani au salaf swalihi na tabihim biihsani yaumidini, tuseme rahimatullahi alaihi. Ni fikra ya wanachuoni, si mafundisho Mtume kaweka hizo daraja kwamba nikitajwa mimi semeni sallallahu alaihi wasallam, wakitajwa maswahaba wangu semeni radhiallahu anhu. Sawa. Wakitajwa tabiina semeni rahmatullahi taala alaihi. Hakuna mpango huo, si Mtume kasema wala swahaba, isipokuwa mpango wa wanachuoni katika kuonyesha kila mmoja heshima na adabu yenu kwake kulingana na zama na mahala na wakati alokuweko. Fikra sawa, ni sawa watu wakiitumia, kwa sababu imetolewa fikra hii na wanachuoni wakubwa na imekuwa fatwa ya jumla itifaki, lakini haikukatazwa kutumia hiyo radhiallahu anhu, sawa, kwa mtu yote alokuwa chini ya Mtume Muhammad, kwa sababu ndivyo Qur'ani ilivyosema. Kisha akanukuu aya huyu bwana kwamba Mwenyezi Mungu kuhusu maswahaba na Mtume asema radhiallahu anhum waradhu anhu, kwa sababu wao ndio waliokuwepo wakati huo. Aya imekuja ikawataja kwa sifa hiyo, lakini imetaja sifa ya imani, sawa, imani. Inasemaje ile aya? Nkumbusheni, mimi sikumbuki tena. Mimi ni mzee mmoja ninaosahau sahau, babu mmoja ninaosahau sahau. Sawa. Mwenyezi Mungu kwenye ile sura ya nini ile sura inaitwaje ambao wametajwa kwa sifa hiyo aloandika ndugu yangu hapo, radhiallahu anhu waradhu, radhiallahu anhum waradhu anhu, nakumbuka hivyo. Kisha akasema dhalika liman khashiya rabba. Angalia vizuri huku mwanzo kafungua hiyo aya kwa imani, innal ladzina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada radhiyallahu anhum waradhu anhu. Kwenye sura moja inaitwa Munfakina nafikiri, kitu kama hicho, si bwana, nisha sahau, lakini hiyo sura iko kwenye hiyo aya iko kwenye sura moja inaitwa lam yakuni lazina kafaru min ahli alkitab. Jina la hiyo sura ndo nimesahau, sawa. Lakini Mungu amesema hivi, innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar, hakika wale walioamini na kufanya mema. Sikiliza, sharti ya Mungu kuwa radhi na wewe ni kuamini na kufanya mema, sawa. Wakati ule aya inashuka, waliokuweko walikuwa ni mtume na maswahaba, kwa hiyo watakuwa ndo sababu ya hiyo aya kushuka, bishara njema kwao walioamini na kufanya mema, sawa. Ulaika lahum jannatu, hao watapata pepo, tajri min tahtihal anhari, yenye kutiririka ndani yake mito, sawa. Radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu amewawia radhi, waradhu anhu, na wenyewe wameridhika kwa kile Mungu alichowapa, ndo maana yake, sawa. Wataridhika kwa kile ambacho Mungu atawapa yeye, kesha wawia radhi, sawa, na kisha wao watakachopewa na Mungu baada ya Mungu kuwawia radhi wataridhika nacho. Halafu akasema dhalika liman khashia rabba, hayo ni malipo ya mtu yoyote mwenye kumwogopa Mungu wake. Sio tu sasa mtume peke yake, sio tu swahaba peke yake, sio tu tabii peke yake, sio tu tabii peke yake. Liman khashia rabba, kwa mtu yoyote mwenye kumhofu nani? Mwenyezi Mungu. Je, hawa tuliokuwa nao sisi hawamhofu Mwenyezi Mungu? Wanamhofu. Neno radhiallahu anhum wa radhu anhum, Mungu kasema linatuka na linathibiti juu ya mtu ambaye Mungu yuko radhi naye tu.
Na yeye atapata cha kumridhisha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi kwa mlango huu ni sawa tukimsema shekhe wetu radhiallahu anhu, sawa. Si tunamwombea dua. Tunaposema sisi radhiallahu anhu, tunamuomba Mwenyezi Mungu awe radhi juu yake. Sisi kwetu ni dua kwa kiongozi wetu, sawa. Akilisema Mungu kuhusu kiumbe inakuwa ni ithbati, anamthibitishia kwamba asiwe na wasiwasi, yuko radhi naye. Tukisema sisi huwa tunamwombea dua mzee wetu, ni sawa sawa tu. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Nasr radhiallahu anhu kama imani yako ya kubumbabumba una wasiwasi, sema rahimatullahi taala alaihi au rahimahullah. Sio kwamba unafanya madhambi, hapana, yote ni dua, lakini hii moja ni kubwa zaidi kuliko nyingine. Kwa hiyo sisi tumependa tumtakie mzee wetu kubwa zaidi kuliko nyingine, haina shida kwa mujibu wa taratibu za kielimu na Kiislamu, sawa tu.